Karibu kwenye Dira ya Vijana na hii ni Meza ya Duara. Leo nipo na vijana wenzangu, karibuni sana.
Asante sana.
Mko poa lakini?
Tuko poa kabisa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Juno Justini Chavala.
Kwa majina naitwa Emmanuel Onastus Kapinga.
Yeah. Junior na Emmanuel. Karibuni sana.
Asante.
Sasa leo nataka tuzungumzie mambo ambayo ukiona sana kanisani kutoka kwa wasichana wale wadada ambao tunaingia nao misa ya pili kama misa ya vijana mnavyojua, waga kuna vijitabia wasichana wanapenda kuyafanya tukiwa kwenye misa. Kwanza wote tumesali misa ya pili.
Ndiyo tumesali.
Ndio.
Leo nataka tuzungumzie mambo ambayo wasichana wanafanya tukiwa kwenye misa ya pili, muda ambao ibada inaendelea, wao huwa wanafanya, au wakati wa kuingia kwenye ibada ya pili.
Bwana wasichana bwana, cha kwanza kabisa wanapenda sana kutoka toka nje wakati wa misa. Yaani hawezi kutulia wakati misa inaendelea.
Kwa wakaingia tu.
Ndio inapokuaga hivyo kwa wasichana.
Na hii sio nzuri kwa
Na swala, yani wadada wanaingiaga misa ya pili bwana, hata kwenye swala la sadaka na kwa changamoto.
Wao hata kama sadaka wanayo lakini hawatoi.
Hata kama ana 5,000 atatoa hata 200.
Yaani na hata kama akitoa lazima apite katikati, katikati. Yaani hata kama upande wa kushoto au kulia, lazima apite katikati tumuone.
Ana take attention kwa watu kwamba watu muone anaenda kutoa.
Na wana kitabia fulani hivyo hivyo kwenye mambo ya sadaka hapo. Ukiacha kupitia huku kupitia huku, yani atapita hata kama kutoa, na kama siku kama ana hela bahasha zipo, atakashika mkononi hivi.
Kabisa.
Yaani
Kaone kaela kake kale.
kione tena shilingi 10,000 kwa zikatoa wapi?
Kwa atashika hela ione, wana tabia za kujionyesha, yani kiufupi.
Ya.
Wasichana chukueni hiyo, mna tabia za kujionyesha. Sasa kuna kitu kingine ambacho huwa nakiona sana kwenye misa.
Ndio.
Huwa wakati huo huo wa sadaka kuna tabia kwamba wao muda wa kutoa sadaka ule, kuna sauti mbili huwa tunazisikia.
Ndio.
Kwanza kuna sauti ya kinanda, alafu kuna sauti ya wanakwaya.
Ndio.
Sasa hii sauti ya ko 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 inakuwa ni sauti inakuwa ni sauti ya nini?
Hiyo bwana, wasichana na kuwaga na viatu vyao vile virefu vile, ambao yani mtu anakuta anavaa tu, japokuwa hawezi kuvitembelea, anavaa tu ili mradi uwe unasikia ile ko ko ko, ili ukisikia mlio ugeuke uangalie nani huyo, unaona eh?
Baki mwangalie.
Mwangalie.
Naona kitabia fulani cha uchokozi waga sikapendi sana kale katabia. Utakuta unajua kuna ule wakati wa ekaristi, kwa hiyo utakuta mtu anasali yuko busy anamumunya mumunya. Lakini wewe utakuta ekaristi bado kuna mtu yuko busy mdomo unacheza. Ukimwangalia vizuri pale chini unasema dada anahangaika kuclaim maneno atoe misale, unaona ukisema anatoa misale au nini? Anatoa fuko la miogo pale rafiki yangu.
Wewe usiniambie.
Pale anatoa fuko la miogo anaanza kumumunya. Wewe ana kitabia.
Wao wana tabia ya
Mtu anatoka nyumbani anawahi kabisa kanisani, lakini wanafika pale nje pale kwa daepi pale kwenye supu pale, wanakaa wanapiga kwanza stori, ambapo si tukishaingia wao ndo wanafuata ili tuwaone.
Unaonaga wadada wanaosali misa pili katika kipengele hicho wengi wao hapa inakuwa kipengele wengi mashabiki wa Yanga hapa changamoto. Kwa hiyo utakuta kuingia kanisani bwana, unajua kuna ile tumsifu Yesu Kristo mita moja kwanza, maana akisema tumsifu Yesu Kristo mimi
Tabia ndio unamaanisha hawako makini kwenye usafi.
hapa kipengele
Hii wa changamoto.
tukishatafuna bigiji imeisha.
Imeisha. Mnachomaanisha wadada wengi mashabiki wa Yanga hapa changamoto. Basi poa sana, nilikuwa na wakati mzuri, nashukuru kwa kujumuika nanyi ndugu zangu. Till next time, nawapenda sana, karibuni tena nikiwaita, msisite kuja. Hiki ni kipindi kizuri sana, tunaambiana mambo ambayo tunajifunza. Hata siku nyingine watu wanapokuja kanisani, kuna vijitabia waweze kuviacha, tunavishola kwa jamii nzima. Ulikuwa na mimi kwenye kipindi cha Meza ya Duara. Jina langu naitwa Prosper.